Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala azza wa jalla qailan ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala Allahu ta'ala azza wa jalla qailan ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha kathiran. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, muumba wa mbingu pasina nguzo pasina kuteremka. Baada ya kumshukuru muumba wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, wanadamu na majini na majabali pasina kusama, huwa Allah. Allah Tabaraka wa Taala aliyetujalieni kutamka kalimatu tauhid katika limi zetu na kutoka ndani ya nyoyo zetu. Ndugu zangu Waislamu katika imani, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Tabaraka wa Taala jalla fi ula. Allah ambaye kwamba ametuleteni juu ya mgongo wa ardhi, na lengo la Allah Tabaraka wa Taala kuumba wanadamu na majini juu ya mgongo wa ardhi. Allah Tabaraka wa Taala alikuweni na lengo moja. Lengo la Allah Tabaraka wa Taala illa liya'budun, isipokuwa waja hawa wamwabudu yeye Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu sana katika iman, ima maudhui yangu ya mawaidha yangu ya leo, kichwa chake cha habari kitazungumzia man hiya iman au ma ma'na iman. Ni nini maana ya iman? Mwanadamu ili awepo na imani ya kweli, mwanadamu huyu atakuwa ameelekea wapi, au atakuwa ni mja aina gani juu ya mgongo wa ardhi ili amwelekee Allah katika imani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweni darweshi, hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuweni ana imani ya kweli.